Haya ni mapambano ya kuhakikisha uvuvi haramu unamalizwa nchini, ambayo kwa leo yanaongozwa na Katibu Mkuu wa Wizara ya Uvuvi.
Leo tuko hapa Buyuni kwa sababu mwenzetu mmoja Bwana Mutaza Kimji alikubali kusalimisha nyavu zake, nyavu haramu ambazo ziko chini ya inchi 3, ni vipande 54,200 vyenye thamani ya milioni 366 milioni.
Vita hii imehusisha mpaka vyombo vya ulinzi na usalama ambao wanatoa onyo kwa wale wote wanaoendelea na uvuvi haramu.
Ushirikiano ni muhimu sana. Bila ushirikiano kazi hazitakwenda. Sawa. Tukubali tu, kipindi kilichopita kimepita, sasa hivi ni kipindi kingine. Hata ukikataa kushirikiana na sisi tutapata habari na tutakufuata hata nyumbani.
Tusimamie rasilimali za uvuvi kwa ajili ya faida ya leo na kesho, kizazi kinachokuja na kizazi. Jamani, mnanielewa?
Lakini wakazi wa Buyuni ambao shughuli yao kubwa ni uvuvi walikuwa na yapi ya kusema kuhusu tukio hili la uchomaji wa nyavu haramu?
Ni kudhibiti uvuvi haramu, nyavu, baruti na sumu na kadhalika. Mimi labda langu kwamba wananchi wote tushirikiane kwa pamoja, basi tunaweza kutokomeza kabisa.
Nyavu ni sahihi kwa sababu ni uvuvi haramu, uvuvi ambao unapigwa marufuku.
Zoezi la kukamata bidhaa haramu za uvuvi ni endelevu, ambapo serikali imewataka ama kupeleka vifaa haramu vya uvuvi ama kuacha kabisa, la sivyo sheria itachukua mkondo wake.